Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, allama bilqalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Ahmaduhu subhanahu wa ashkuruhu ala ma yassara wa an'am. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi wa alzam. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammad abduhu wa rasuluhu. Ghafara Allahu lahu ma ta'akhkhara min dhanbihi wa ma taqaddam. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Namhimidi Allah tabaraka wa taala katufundisha kwa kalamu. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kamfundisha mtu asiyejua. Namshukuru Allah aliyetakasika kwa kuturahisishia mengi na kutuneemesha. Nashahidia hapana mola isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika. Allah alimtuma kwa uongofu na dini ya haki na akatulazimisha sote tuifuate. Nashahidia kwamba Muhammad ni mja wake, ni mtume wake. Allah kamsamehe madhambi aliyochelewa hata aliyotanguliza. Allah msalie mtume huyu na watu wa nyumbani kwake na masahaba wake na uwasalimishe. Amma ba'du, baada ya hapo natoa shukrani kwa msimamizi wa kikao hichi aliyeandaa maandalizi. Tunaombea kwa Allah ampe furaha katika maisha yake pia duniani na akhera. Pia na kwa nyinyi ambao mmeacha mambo yenu mengi mkaja kwenye kikao kama hichi tukufu, kikao ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wama jalasa qaumun fi baitin min buyuti llah yadhkuruna Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhim as-sakina, illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum al-malaika wa haffatuhum al-malaika wa dhakarahum Allahu fi man indah, wa dhakara Allahu fi man indah. Hawatokaa watu kwenye nyumba katika nyumba ya Allah, misikiti wamekaa kabisa wakimdhukuru Allah, tu tunamdhukuru Allah, tunamtaja Allah, wakisomeshana wao kwa wao, tu tunasomeshana hapa, wakisoma kitabu cha Allah tutasoma aya za Allah, tutasoma kitabu cha Allah, isipokuwa hushukiwa na malaika, yani malaika wametushukia sisi insha Allah, na malaika wanawafunika kwa mbawa zao, yani sisi tumefunikwa na mbawa za malaika, sehemu kubwa hiyo, Allah, sehemu nzito. Hivi ingelikuwa malaika tunawaona kwa macho, wanatushukia, wanatuzunguka hapa na mbawa zao, wanatushushia utulivu na baraka. Wale watu wa pembeni wanatuona msikitini, malaika wameshuka wametufunika. Wangebaki kule, msikiti ungekuwa ni mdogo, lakini Allah alificha hayo. Kwa nini aliyaficha hayo? Kwa sababu wale watu ambao wataamini wasioyaona wafaulu, na wale watu ambao watakuwa na shauku ya akhira na wakamkubali Allah wakampenda Allah ndio waje. Yaani tumekaa hapa tunaomba uvumilivu, tunakaa hatuoni faida zetu, hatuoni ambayo tumeahidiwa. Na sisi wanadamu Allah ametuumbaga ni wepesi wa kupata ambayo ni wepesi, Wa kufata ambayo tunaona. Ndio maana dunia tumeichukia. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala akatuficha, Allah akatuficha. Watu wakikaa kwenye nyumba, katika nyumba za Allah, wakimdhukuru Allah, basi wajue kwamba Allah naye anawadhukuru na kuwataja huko alipo. Ni utukufu mzito, utukufu mwema. Naam, pia natoa shukrani kwa wanafunzi ambao wamekaa mbele zetu kwa sababu ya kufaidika. Tunamwambia kwa Allah awape elimu iliyokuwa bora, pia awaendeleze mpaka katika ukubwa wao, wasome dini ya Allah tabaraka wa taala na wao wanafunzi sawasawa, na Allah awaridhie na awatoe katika ulimwengu duniani wa usalama. Nitaanza kutoa nasaha ndogo kwa wazazi, kisha nitaelekea nasaha nyingine kwa wanafunzi, pia inawahusu na wazazi. Ama wazazi, nasaha yangu ni al-akhlaq, al-akhlaq, tabia, tabia wazazi. Bil akhlaqi, kwa tabia wazazi, yuladu aljilu alladhi la yatma'u fi haqqi ghayrihi wala yatma'u ahadun fi haqqihi. Hii nasaha ndogo kwenu wazazi, kwa wanafunzi. Tabia njema huwa inaleta kizazi hakitothubutu kutamani haki ya mwingine. Kwa tabia njema unaweza ukaleta kizazi hatothubutu mtu kutamani haki yake. Subhanallah, ukiwa tabia njema utamzaa mtoto hatotamani haki ya mwingine, manake hatakuwa muovu. Pia kwa tabia njema yule mtoto wako hatothubutu mtu kuja kutamani haki yake. Kwa akhlaq, kwa tabia njema. Ndio maana mtu mmoja alimwendea mmoja katika mashekhe wakubwa, akamwambia, nielekeze ni namna gani nitawalea watoto zangu. Akamwambia, umeshaoa? Akamwambia ndio. Akamwambia, kwisha kazi, tabia ya watoto zangu ishajulikana. Akamwambia, kivipi? Mke uliyemuoa tabia yake ndio itakuwa tabia ya watoto, kwa sababu al-ummu madrasatul ula, mama ndiyo masomo ya kwanza ya mtoto, wengine wanakuja nyuma. Kwa hiyo mama, jihimize sana usahihishe mwenendo wako na tabia zako. Kuja masomoni hapo kufundishwa mtoto, hilo ni jambo la pili, lakini la kwanza ni nyumbani kwa mama. Unapomlea mtoto wako ndivyo jinsi atakavyokuwa. Ni mara kidogo sana umlee mtoto wako kinyume masomo ya mwelekeze aelekee, mara kidogo inatokea, lakini mara kidogo. Kwa hiyo kuwa makini sana mwanamama nyumbani, ujue kwamba kuna wanaokuigia, kuna ambao wanakuona. Wayanshau nashiu lfityanu fina ala ma awadahu abuhu, anasema mshairi, anakuwa mtoto kwetu anavyopelekwa na mzazi wake, anavyolelewa. Mtoto anakuona unayoyafanya, anaigia. Mtoto anakuona unayoyafanya, na ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuagiza sisi wanaume, akatuambia sala yetu nzuri ya sunna ni nyumbani. Ukitaka kusali sala ya sunna usisali msikitini, msikitini sala ya faradhi, nyumbani. Ulama wakasema kwa sababu unaposali nyumbani watoto wanaona.
na wenyewe wanakuwa katika mazingira yale ya kusali. Hivyo basi na ibada zingine, unapokuwa unaswaumu somo za sunna, watoto wanakuwa katika mazingira. Unapokuwa unasoma Qur'ani, watoto wanakuwa katika mazingira, wanayaona. Wa akhtaru min dhalik, lakini la maajabu zaidi kuliko hilo, hata kama mtoto akuoni, yale mambo unayoyafanya Allah tabaraka wa taala anampanga na anayafanya. Sio kama wewe ni mzazi unaishi kwa wema, kwa kusali, kwa kusaumu, kwa kujitolea, kuingia kwenye madarasa, mihadhara, kusoma Qur'ani na mambo kadhalika mazuri mazuri, kutafuta elimu. Ukafa mtoto wako angaliki mdogo, ukafa mtoto wako angaliki mdogo, ataingia yale hata kama hakukuonaga, ataingia hata kama hakukuonaga. Sasa mzazi, kama basi mzazi haufanyi hiyo ibada kwa sababu ya Allah, ifanye kwa sababu ya mtoto wako. Hata Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, idha lam tastahi fasna ma shi'ta, ikiwa kama hauogopi macho ya watu fanya utakavyo. Yaani hapa anatuashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba inabidi mtu aache vibaya kufanya kwa sababu ya Allah, lakini kama hauogopi Allah, basi ogope macho ya watu. Na wewe mzazi, ikiwa kama mtoto wako hakuoni, basi ile damu nzito. Na ndio maana Maryam, Allah amsalimisha amridhie, mwanamke bora kabisa katika wanawake za kuni, aliyetajwa kwenye Qur'ani kwa jina lake kabisa mara nyingi tu, aliporuzukiwa na Allah mtoto asiyekuwa na baba, alipofika mjini wanamtuhumu, walimwambiaje? Ya ukhta Haruna, ma kana abuki imraa sawin wa ma kanat ummuki baghiya. Ewe dada Harun, mbona unaleta mtoto hana baba? Mbona unaleta mtoto huna mume? Na baba yako hakuwa mtu mbaya, baba yako hakuwa mtu mbaya, yaani baba yako alikuwa ni mtu anajulikana kwa uzuri. Hizi tuhuma hana. Hata mama yako hakuwa malaya. Kwa nini wanaenda kusema wazazi? Kwa sababu damu ni nzito kuliko maji. Chenye utafanya wewe mzazi kibaya utakiona kwa watoto zako, utakachokifanya kizuri utakiona kwa watoto zako. Kwa hiyo malezi ya watoto ili yasuluhike, ni sisi wazazi kuanza kujisuluhisha, ni sisi wazazi tuanze kujikosoa, ndio malezi yatakamilika. Ibn Sirin ni mmoja katika ulama wakubwa katika matabiin, anasema kuntu usalli, nilikuwa nasimama na sali, faadhkuru waladi, namkumbuka mtoto wangu, hayupo anioni, lakini kumkumbuka mtoto wangu nazidisha kusali. Kwa nini? Kwa sababu unayoyafanya wewe atayafanya na yeye, hata kama kukuona. Vipi akikuona? Kwa wazazi, kusuluhika kwa watoto zetu ni kusuluhika sisi kwetu. Jikosoe, usahihishe, utubie yale makosa makosa unafanyaga fanyaga, kwa sababu ya mtoto wako asuluhike na yeye. Ibn Sirin anasema hivi, anasema nikitaka kusali, nikitaka kurukuu tu nakumbuka kwamba kila kitu nitakachokifanya mtoto wangu ataniigia, nafika nazidisha kusali, nasali sala ndefu ili niione kwa mtoto wangu. Atakuigia kitu unavyofanya wallahi, na huenda akazidisha. Ikiwa ni kibaya mtoto anakuigia na anazidisha mara nyingi, na ikiwa ni kizuri mtoto anakuigia anazidisha. Ukiwa shehe utamzaa mtoto shehe kushinda.
Ukiwa muovu unamzaa mtoto muovu kukushinda. Wewe hauoni, wanamwambia Maryam, baba yako hakuwa mtu mbaya, mama yako hakuwa malaya. Mtu anaweza kuwa ni malaya lakini hajazaa mtoto wa nje, lakini wewe umezaa mtoto wa nje, maanake ni zaidi ya hapo. Na hata Allah asema wawaritha Suleiman Dauda. Suleimani alimrithi Daud mzazi wake, amrithi nini? Elimu na utume. Kisha Allah akasema fafahamnaha Suleiman wa kullan ataina hukman wa ilma. Lakini Suleiman ndo akafahamu zaidi kuliko baba yake, lakini wote walikuwa na elimu na wote walikuwa na hikma. Kwa nini? Kwa sababu Suleiman alifahamu zaidi kuliko baba yake na kama elimu zaidi kuliko baba yake. Si kesi moja Suleiman anaiweka sawasawa, baba yake imemchanganya. Wakati wale wanawake wawili wako shambani wanalima, mkubwa na mdogo, wana watoto wote, wanamaliza kulima, mbwa mwitu imemrarua mtoto wa mkubwa, lakini mkubwa hakuridhia waje na watoto kisha warudi, yeye hana mtoto, hakubali. Husda ikamuingia, akamwambia yule mdogo, huyu mtoto ni wa kwangu. Mtoto akiwa wadogo sana wanakuwa yani, manake hamwezi ukatofautisha sana, na lasi ama walikuwa ni wandugu hawa, watoto zao walikuwa kidogo wanataka kufanana. Mkubwa akasema huyu ni wa kwangu, lakini mama anamjuaga mtoto wake kuliko kila mtu. Mdogo anambia huyu ni wa kwangu, mimi sijui umechanganyikiwa wewe. Wewe mtoto wako mwanamke mzima, huyu ni wa kwangu. Yeye kule mkubwa hataki, ni husda, hataki huyu abaki na mtoto, yeye amekosa. Wakagombana mpaka kutoka Daudi. Daudi akawatazama, mtoto wa nani huyu? Anawauliza, kila mtu anasema kwangu, kila mtu anaapa. Lakini sasa wanawake ni wepesi wa kulia. Allah aliwajaliaga machozi wanawake, kama wangeweka machozi kwa sababu ya Allah wangekuwa na thawabu rundo, lakini waliweka machozi yao kwa sababu ya waume zao. Mume ukisikia tu amechumbia mke wa pili unaweza kulia upate thawabu, lakini ukilia kwa kumkumbuka Allah thawabu nyingi, unapata thawabu nyingi sana. Na Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ainani la tamassahuma an-nar, la tamassahuma an-nar, macho mawili hayatoguswa na moto, jicho limelia kwa sababu ya Allah tabaraka wa taala. Mmoja katika wazungumzaji wazuri wanasema, lau kana al-mataru fi dumu'i nisa la sarat al-ardu rabi'a, ingelikuwa kama mvua inanyesha kama jinsi wanawake wanaliaga, tungekuwa tunatembea baharini. Maana ardhi yote ingekuwa ni bahari, tunatembea jukwani, kwa sababu machozi ya wanawake yanadondoka kama jinsi maji yanapodondoka kiwa katika kazi nyingine. Watukufu wa Islamu, kwa kweli al-akhlaq kwetu sisi. Mmoja katika matabi'i anasema, wallahi nimefanya maasi ningali kijana mdogo, nilipozeeka nishakuwa mzee kikongwe, nikamwona mjukuu wangu anafanya yale yale maasi. Hakuwahi kuniona, alikuwa hajazaliwa siku nilifanya, lakini nikaona nikasema, wallahi haya anayafanya mimi yafanyaga na mimi. Damu ni nzito kuliko maji. Acha maasi kwa sababu basi ya mtoto wako, kwa sababu basi ya mjukuu wako. Fanya vizuri kwa sababu ya mtoto wako, ya mjukuu wako. Allah kwenye Qur'an anahakikisha waziwazi, anasema waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa khafu alayhim falyattaqu Allaha waliyaqulu qawlan sadida. Waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan, waogope sana watu ambao wako na watoto ambao watakaowaacha, waogope Allah sana.
Kwa nini mtu mwenye hana mtoto hauambiliwi? Allah anasema wewe uko na watoto ndio muogope Allah. Waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqullah. Ukiwa na watoto muogope Allah sana, waqulu qawlan sadida, na useme maneno mazuri. Kwani kwa sababu ya maneno mazuri, kwa sababu kule kumcha kwako Allah na kumwogopa na kuacha kwako maasi itaathiri kwa watoto, itawalinda watoto. Na ndio maana Umar ibn Abdul Aziz alipotaka kufa akamwambia, uliwachia watoto zangu nini? Naona mali nyingi. Akamwambia nimwachie Allah na mtume wake. Wakamwambia vipi Allah na mtume wake? Akawaambia, ikiwa ni wacha Mungu, inna Allah yatawalla salihin, Allah hawezi kuwatupilia wema, lakini wakiwa waovu waachie dunia nzima haitawasaidia lolote. Dunia nzima shekhe, wataivuruga, wataichezea. Kwa hiyo watu ambao tuko na watoto, tukitaka kuwalea watoto vizuri, ni sisi kwanza kuanza kujilea vizuri, ni sisi kwanza kuanza kujipamba na kivazi cha imani. Katika sura Al-Kahf, Allah tabaraka wa taala alitusimulia kisa cha Musa na Khidr, akazungumza habari za Musa alivyopasua na kutoboa mtumbo na meli na alivyoua mtoto. Alipofikia kwenye pointi ya ukuta, kutengeneza ukuta, Musa alimlaumu akamwambia Khidr, kwa nini unatengeneza huyu ukuta na wenye hii nyumba wametunyima hifadhi, wametunyima kutukaribisha, kutupa ugeni? Alimwambia neno limoja la maajabu Allah amelinukuu kwenye Qur'an, wa amma aljidaru fakana li ghulamaini yatimaini fi madina wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan. Hii inashangaza hii. Huyu ukuta umeitengenezea nini? Huyu ukuta nimeutengeneza kwa sababu wa amma aljidaru, ni ukuta wa watoto wawili mayatima wadogo. Wa kana tahtahu kanzun lahuma, huyu ukuta nimeutengeneza kama watoto wadogo ndio nini sasa? Kuna mali zao chini yao. Hii yote ishangaza. Sawa, haikushangai Khidr. Umetengeneza ukuta kwa sababu na watoto wadogo, na huyu ukuta chini yake kuna dhahabu, kuna mali zao, inaeleweka. Unataka kuzihifadhi, ukuta ukianguka zitaonekana, zitachukuliwa. Lakini hili neno la mbele, wakana abuhuma salihan, ndio nini sasa? Na hawa watoto wawili baba zao, mama yao na baba walikuwa ni watu wema. Hii yashangaza shekhe. Ingekuwa sasa baba zao ni watu waovu, ndio wangetengeneza ukuta. Watoto mayatima, ili tulee watoto mayatima ni mpaka wazazi wao cha Mungu, sivyo shekhe? Ukimlea yatima hata kama baba yake na mama yake ni makafiri, sio Waislamu, wapata thawabu shekhe. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ana wakafilu yatim kahataini, mimi na mwenye kumlea yatima tutakuwa hivi kama vidole viwili peponi. Hakusema yatima wa Muislamu, hakusema yatima ambaye wazazi wake ni Waislamu, hajasema hivyo. Amesema mimi na yatima yoyote. Kwa hiyo ukimlea yatima yoyote, hata kama yule yatima si Muislamu, hata kama yule yatima wazazi wake sio Waislamu, unapata thawabu. Sasa kwa nini hapa Khidri anasema wakana abuhuma saliha, na wazazi wake wawili hawa watoto walikuwa ni wema? Kuna faida. Anasema wana wa elimu wanafasiri aya, wanasema hili la wao kuwa wema ndio limesababisha hawa watoto Khidri kutengeneza ukuta na Allah kumwelekeza. Ingelikuwa kama wazazi wao hawakuwa wema, Khidri hangeelekezwa na Allah katika huyu ukuta, ungeanguka mali zikachukuliwa. Kwa hiyo katika dhahabu, katika mali kubwa umemwekea mtoto wako ni wewe kuwa mwema. Unamchunga wema wako, unamchunga mtoto wako hata umekufa. Wema wako unamchunga mtoto wako popote aendapo, hata kama uko hai. Wakana abuhuma saliha, wakana abuhuma saliha, wazazi wake walikuwa ni wema, ndio maana huyu ukuta nikautengeneza. Katika wana tafsiri wanasema wema wa mzazi unaweza ukahifadhi tumbo 10 za baada yake, tumbo 10 za baada yake. Wema wako mzazi unaweza ukazihifadhi hizo tumbo 10 zikabaki kwenye wema. Tumbo 10 ni aje? Wewe umejitahidi ukawa mtu mwema, Ukajitahidi ukajitolea pesa zako kwa sababu ya Allah, ukajitahidi kuwa msomaji wa Qur'an, kuhudhuria madarasa, kuacha uovu, kusali, kuswaumu, kufanya adhkar, ukajihimiza kuhudhuria vikao vya elimu. Allah anajaliaga mtoto wako, tumbo lako la kwanza, wale watoto zako wanakuwa wema, na wajukuu zako wanakuwa wema, na wao watoto zao wanakuwa wema, na watoto zao wanakuwa wema. Tumbo 10 za baada yao Allah anazilinda kwa sababu ya wema wa wewe mzazi. Ndivyo jinsi wema tafsiri walisema katika hii aya. Kwa hiyo wema wa mzazi sio kitu cha chepesi. Wema wako ndio malezi ya mtoto wako. Yangine waambie walimu wajitahidi kusomesha Qur'an watoto zako, hayo ni ya baadaye, lakini wewe kwanza kusoma kwako Qur'an na kujituma kwako kwenye Qur'an ndiyo malezi ya watoto, utajituma hivyo. Kina mama tujitahidi tuache maladhati dunia, utamu wa dunia wa maasi. Utamu wa dunia wa maasi faida yake inaondoka na utamu wake unaokwisha, lakini uchovu wa kujikurubisha kwa Allah una ladha baada ya wewe kufanya ile ibada, una utamu. Kwa hiyo tuwalee watoto zetu kwa kupitia sisi wenyewe kwanza. Mtume ndio maana akasema sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'a wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni walinzi na nyote mtaulizwa kuhusu mnavyovilinda. Akasema arrajulu ra'i, mwanaume ni mlinzi, wa mas'ulun an zawjihi, ataulizwa kuhusu mke wake. Inabidi mwanaume unapotaka kuoa umtafute mwanamke mwema, umtafute mwanamke atakayewalea watoto zako kwenye mazingira ya dini. Na ndio maana katika hadithi Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, thalathun, watu watatu dua zao hazipandi mbinguni. Watu watatu dua zao hazipandi mbinguni hata sawa na shibri, yani sawa na kitanga, hazipandi hivi. Unaona kwenye kichwa changu hivi, kuna watu watatu ukiomba dua hapa kwenye kitanga haipandi, labda inaweza kapanda zaidi kwenye kidole sawa, lakini kitanga haipandi, inaishia tu hapa. Watu watatu dua zao hazina connection, imekufa, connection ni mbovu dua zao. Miongoni mwao ni msemo mmoja ndio namkusudia, rajul, mwanaume ana mwanamke mwenye tabia mbaya, akumpa talaka. Kuna mwanamke ana tabia mbaya, hana heshima na wazazi, hana heshima na familia, msaliti, anakutukana, ana uovu, msikie taarabu, msikie miziki, dua zako utalia kila siku msikitini hazipandi. Kuna kikwazo pale nyumbani. Mwanaume ataulizwa kuhusu mke wake. Kisha Mtume akaendelea akasema sallallahu alaihi wasallam, na mwanamke masulatun, ataulizwa kuhusu watoto wake. Mwanamke ndio jamii. Mwanamke akishapotea watoto wanapotea, watoto wakipotea jamii inapotea. Kwa hiyo kina mama, tukishamaliza kuwalea, tukimaliza kulea nafsi zetu kiimani, tuelekee sasa kuwalea watoto zetu. Ukishaanza kuilea nafsi yako kiimani, tuanze kuwalea watoto zetu. Na katika dhahabu tumewapa watoto zetu dhahabu, yani imani nzuri tumewapa watoto zetu, na zawadi kuu ilma sahibuhu karimu walau waladathu aba'u li'amu falaula alilmu ma sa'idat rijalu wala urifa alhalalu wala alharamu. Asema msemaji mzuri, raaitu alilma sahibuhu karimu, nimeiona elimu mwenye nayo ni mtukufu. Ukiwa na elimu uko mtukufu Allah.
Walau waladathu aba'u li'am, hata kama wazazi wako ni waovu, hata kama wazazi wako ni wabaya, ukiwa mwana elimu unakuwa mtukufu. Yani tunataka kusema kwamba ni mara kidogo mzazi kuwa muovu mtoto wake akawa sawasawa. Mara nyingi ukiwa mwema mtoto wako anakuwa mwema. Ni mara kidogo ukawa mwema mtoto wako akapinda, ni mara kidogo. Labda anakuigia na yeye kwenye ujana wake ulivyokuwa kwenye ujana wako, labda inawezekana na hiyo. Mtoto anasema mimi mtoto wangu najitahidi, lakini watoto wamepotea. Ima ni kidogo, washadh la ibrata lahu wanadir la ibrata lahu, kidogo akichukuliwa hukumu au anakufuatilia ulivyokuwa kwenye ujana, na yeye atabadilika atakapotokea. Lakini watoto Waislamu, katika zawadi kubwa za watoto zetu ni sisi kuwafundisha dini, ni sisi kuwafundisha elimu, kwamba elimu ambayo wadogo. Anasema mshairi wa Kiarabu, raaitu lilma sahibuhu karimu, elimu mwenye nayo ni mtukufu wa Allah. Walau waladathu abau liamu, hata kama wazazi wake si watukufu. Falaula alilmu ma saidat rijalu, kama sio elimu wanaume na watu hawangepata maisha mazuri. Wala urifa alhalalu wala alharamu, wala haramu haingejulikana na halali haingejulikana. Elimu ziko tofauti. Ulama wanasema wa'lam anna ta'allum al-ilm yakunu fardhu ain, jua kwamba kusoma elimu, kuna elimu ambayo ni lazima kila mtu, kuna elimu lazima usome, inabidi tuijue. Wa huwa biqadri ma yahtaju lidini, ile elimu ambayo unahitaji kwenye dini yako. Kuna vitu kwenye dini lazima tufanye sote, kuna vitu katika dini lazima tufanye. Mathalan kama kusali, lazima tusali sisi wote. Inakulazimu Uislamu ujue swala, nguzo za swala ni ngapi, ni zipi? Tukiulizana hapa patachimbika. Swaumu lazima kila mtu aswaumu. Ili elimu kila mtu lazima isome, kila mtu lazima isome. Kuna elimu ni wajibu shehe, kuheshimu wazazi na kuheshimu waheshimu wakubwa, ni elimu lazima tuzisome hizi, mambo ya wajibu. Wa fardhu kifaya wa huwa ma zada alayhi linafi ghairihi. Na kuna elimu ya sampuli ya pili ambayo ni lazima, si kila mtu, sio kila mtu, ni lazima ya kutoshelezeana. Ni ile elimu ambayo anahitaji mwenzako umfikishie afaidike. Sio elimu ya wewe kuifanya, ni elimu unahitaji kumfikishia mwenzako. Mathalan kama elimu ya zaka, mimi sina uwezo wa kutoa zaka, inapendeza habari za zaka nizijue, ili atakayekuja anataka kutoa zaka nimsaidie. Au hija, sina uwezo wa kufanya hija, nahitaji elimu niisome. Si lazima niisome kama sijakuwa na uwezo kwenda hija, lakini nimsaidie atakayetaka kwenda hija. Wa manduban wa huwa tabahuru fi lfiqhi wa ilmi lqalbi. Na kuna elimu ya sampuli ya tatu ambayo ni elimu ya pendekezo, yaani mathalan kuwa shehe. Sio lazima kila mtu awe shehe, lakini inapendeza tu ya mashehe ili tuwafundishe watu elimu ya dini yao. Wa haraman wa huwa ilmu lfalsafa, na kuna elimu ya haramu, ndio elimu ya falsafa ya kumpinga Allah na kuleta falsafa za kupinga Qur'an na Sunna. Hizi elimu ambazo wanazisoma baadhi ya watu wanakuwa wanaita mimi sikubali hadithi. Hizo elimu zote ni elimu si sahihi. Haijuzu mpeleke mtoto wako kwa walimu kama hao, mwalimu mwenye akubali adhabu za kaburini, mwalimu akubali hadithi za Mtume, mwalimu anafasiri Qur'ani kwa akili yake. Haya yote ni elimu za haramu. Haijuzu mpeleke mtoto wako ukijua mwalimu anafundisha katika hiyo hali. Na elimu ya halali ya mubaha, kama elimu za kujua baadhi ya mambo ya kidunia, Mekanike, kulima, kushona na kadhalika, udaktari. Alimamu Shafi anasema rahmatullahi alayhi, la a'lamu ilman ba'da ilmi ash-sharia afdalu min ilmi at-tibb, sijui elimu bora baada ya elimu ya dini kama elimu ya udaktari. Uganga ndio elimu baada, ukitoa elimu za dini, ukatoa elimu za tafsiri, ukatoa elimu za hadithi, elimu za Qur'ani, elimu ya kupatia, ukitoa hizo elimu za dini ni elimu ya udaktari. Kwa hiyo elimu ya kwanza kwa watoto zetu tuwafundishie elimu ya dini. Elimu ya dini inashinda elimu ya kizungu hii. Zile habari za kujihimiza na watoto zetu katika kusoma kizungu kuliko dini, tutaulizwa. Unakutana mtu mtoto wake kwenye masomo ya kizungu ana uniform hata tano, anamwandaa vizuri asubuhi kweupe, anaamka mapema, amkogesha perfume, anakunywa chai, anaenda kwenye mazingira salama kabisa. Lakini masomo ya Qur'ani, mtu anaenda na mtoto anaenda na mafuta, hakunao hata vizuri kwenye midomo, tongo tongo na nazo masomo ya Qur'ani. Tena anaenda amechelewa, kana kwamba anamfukuza atoke nyumbani, analeta fujo. Masomo ya Qur'ani, elimu ya ndio elimu ya kwanza kuliko elimu zote. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, talabul ilm fariidha ala kulli muslimin wa muslima. Talabul ilm, yaani kutafuta elimu ya dini, si ya kizungu. Elimu ya dini ni lazima kwa kila Muislamu wa kiume na wa kike kutafuta elimu. Kwa hiyo sijasema tuwasitishe na tuwaziwie watoto wetu kusoma kizungu, sijasema hivyo, lakini ninachosema tujipe umuhimu sana wa kuwapeleka watoto zetu kwenye Qur'ani kuliko katika kizungu. Wapelekeni pote, lakini kwenye Qur'ani patangulie kizungu. Tujihimize sana na Qur'ani kiasi ya kwamba mwalimu wa Qur'ani akimfukuza mtoto alifanya kosa, amekaa hapo, lakini kizungu akifukuzwa, mama atahangaika, mzazi atahangaika na pesa atatoa. Kullu ulum siwa alqur'ani mashghalatun illa alhaditha wa ilma alfiqhi fi ddin. Alilmu ma kana fihi qala haddathana wama siwa dhalika waswasu shayatin. Hivi ndio wanaoelimu wanasema kullu ulumi, elimu zote, siwa alqur'ani mashghalatun, elimu zote kama sio elimu ya Qur'ani ni elimu ya stress. Elimu zote kinyume na elimu ya Qur'ani ni stress tu. Illa alhaditha wa ilma alfiqh fi ddin, ongeza na hadithi na elimu ya kufahamu dini yako. Alilmu ma kana fihi qala hadathana, elimu ni ile kusema amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Elimu ni ile alisema Mtume Qur'an au Sunna. Wama siwa dhalika waswasu shayatin, kinyume na elimu ni tashwishi ya shaitani. Shaitani anakushawishi, shaitani anakudanganya. Ingawa hata hizi elimu za kizungu ukizisoma kwa kusahihisha nia yako upate thawabu, inafikia inaingia katika maneno ya ulama. Kwa hiyo ndugu zangu wanafunzi, isomeni Qur'ani kwa bidii, hata kama labda haraka haraka huoni faida yake hapa duniani, lakini ina faida kubwa. Kitabun anzalnahu ilayka mubarak, Allah anasifu Qur'ani, anasema kitabu tumekushusha chenye baraka. Na Allah akasema, Mtume akasema kwenye hadithi eti man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, Allah akimpendaga mtu anampaga ufahamu wa dini. Kwa hiyo ukijikuta wewe katika vikao, katika elimu ya dini, ukijikuta wewe ni mwanafunzi unasoma Qur'ani, unasoma hadithi, basi ujue kwamba Allah anakupenda. Hata wewe ukijikuta huko kwenye vikao vya dini, Allah anakupenda. Na ndio maana kitu cha kwanza tunaanza kuwasomesha watoto zetu Qur'an, ndio kitu cha kwanza. Imam Ahmad walimuuliza rahmatullahi alayhi, na watoto wanakuja kusoma kwangu, ni kitu gani nitaanza kuwasomesha? Al-Qur'an. Qur'an. Masala ya kuswali kwa walikuwa wanaanza kuwafundisha watoto Qur'an. Kuanzia ile miaka ya chini mtoto anaweza kufahamu miaka 4 5, ndio wakati wa mtoto kujielezea na Qur'an. Sisi tunapeleka kwenye Kifaransa au Kiingereza, kama mtoto anafika miaka 8 anajua Kiingereza, Kifaransa. Qur'an hajui. Kitu cha kwanza ni Qur'an. Qur'an inamletea mtoto baraka. Qur'an inamwandaa mtoto vizuri kiakili aslan. Qur'ani inamweka mazingira mazuri mtoto hata kupata elimu zingine za kidini, za kidunia. Na hilo linatokana na mzazi wewe, hasa hasa mwanamama. Mama mmoja alikuwa anapenda kusikia Qur'ani sana. Anapika, aliweka simu Qur'ani. Yuko anapika Qur'ani iko inasomwa kwenye simu yake. Akienda iko na koropa, anasafisha nyumba, TV, Qur'ani ameweka. Yuko chumbani anaandika kitanda, ameweka radio Qur'an. Alikuwa ni mwenye kusikia sikia Qur'ani mama huyo. Bahati nzuri akawa yuko na mimba, akaendelea katika hiyo hali. Alipomzaa mtoto wake akahifadhi Qur'ani yote kwa miaka 6. Kwani kwa sababu ya kusikia kwa Qur'ani sana. Kwa hiyo malezi ya mtoto, ili mtoto awe mazingira mazuri ya kuhifadhi Qur'ani, na mzazi na wewe unahitajika juhudi zako. Haujachelewa hata hivi ushamzaa mtoto wako, ni fursa ya kuweka Qur'ani nyumbani sana. Mko mnakula mnasikia Qur'ani, huko mnapika mnasikia Qur'ani. Sasa mbona tunasikia kwamba hii kusema sema Qur'ani iko inasomwa ndani ya swala? Hiyo ni ndani ya swala. Ukiwa katika swala ndio inabidi msikie Qur'ani yote. Lakini ikiwa nje ya swala, kama umeiweka kwa unapika, sawa, ile Qur'ani inaleta baraka nyumbani. Uko unakoropa, ile Qur'ani inaleta baraka. Kama uko unasikia mashaitani yanakimbia ndani, kama wako unasikia inamwathiri yule mtoto. Anza kuweka kwenye game, kwenye simu, lakini Qur'ani inamwathiri, anaizingatia vile. Sisi tumeona watoto wamehifadhi Qur'an kwa sababu ya hiyo njia. Sisi wote tumehifadhi Qur'an kwa sababu ya hii njia. Mzee alikuwa anatuwekea TV pale, Allah mrehemu, Qur'an kuanzia asubuhi mpaka usiku. Tulipoingia pale kuhifadhi Qur'an ikawa kama maji. Kwa hiyo sababu tulikuwa tunaisikia mara nyingi. Unaona kama kweli mtoto anacheza cheza anacheza, lakini kule kuisikia kule inaenda inakuwa rahisi kwenye mdomo na ulimi, kwenye kichwa. Kwa hiyo kusikia Qur'an kwetu ni kuzuri sana, hata kama atakuwa watu wawili watatu wamesema napiga story ndani ya swala ndio makosa, lakini nje weka Qur'an. Usiambie watu kaeni chini hakuna Qur'an, weka wanasikia alhamdulillah. Hivyo ndio jinsi ulama wanavyosema. Kwa hiyo elimu ya dini ni elimu inatangulia kila elimu. Elimu ya dini itafanya Allah akupende. Elimu ya dini itakupa baraka kwenye maisha yako. Elimu ya dini itamfanya mtoto wako kujua dini. Nimalizie na maneno ya nasaha: al-ilmu kanzun wa dhukhrun la nafada lahu, ni'ma al-qarinu idha ma sahiba sahiba, qad yajma'u al-mar'u malan thumma yuhramuhu amma qalilin fayalqa adh-dhulla wal-haraba, wa jami'u al-ilmi maghbutun bihi abada wala yuhadhiru minhu al-fawta was-salaba. Ya jami'a al-ilmi ni'ma al-dhukhru tajma'uhu la ta'dilanna fihi dhahaban wala dhahaba. Anatoa nasaha ya mwisho kabisa, mwana wa elimu anasema elimu ni mali nzuri uliyoweka. Elimu unakuwa uliweka kwenye account pesa ambazo hazina kuomba. Hakuna rafiki mzuri kama rafiki wa elimu. Elimu inakuchunga, lakini mali unaichunga. Elimu ya kuchunga, kama elimu ya dini ya Qur'an, watu wakikuona yule shehe wetu wanakuheshimu, yule amehifadhi Qur'an, kitabu cha Mungu, wanakupa heshima. Ukiwa na elimu wanakukirimu. Wa illa, kwa nini mnatukirimu? Ni kwa sababu ya elimu. Jazakumullahu khairan, Allah jazakum khair. Elimu inamfanya mwenye nayo apate heshima. Elimu inamfanya mwenye nayo anaheshimika. Elimu inamfanya mwenye nayo anachungwa, analindwa. Elimu ni zamu wako, lakini wewe ni zamu wa mali yako. Ukiwa na mali unakuwa na stress.
Wataiba, fungeni kufuri, fungeni vizuri, msisahau huo mlango. Unakuwa unahangaika. Elimu ni bora kuliko mali. Elimu inazidi kwa kuitoa, lakini mali inapungua kwa kuitoa. Elimu utaingia nao kaburini, mali hauingii nayo kaburini. Kad yajmau almar'u malan thumma yuhramuhu, mtu anakusanya mali mali ukafilisika. Amma qalilin fayalqa dhulla walharama, ukabakia ni mzalili wewe. Wa jamiu lilmi maghbutun bihi abada, mtu aliyekusanya elimu anaonewa wivu. Wala yuhadhiru minhu alfauta wassalaba, aliyehifadhi elimu haogopi ile elimu kupotea. Ya jamia alilmi ni'ma dhukhru tajma'u, ewe mwenye elimu, wallahi umeweka kitu kikubwa kwenye akaunti yako. La tajalanna bihi daran wala dhahaba, usisubutu na siku moja kuiacha elimu kwa sababu ya mali na dhahabu. Mali zinakwenda, lakini elimu inabaki. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwafundisha watoto zetu elimu ya dini, na sisi wenyewe tujitahidi kujihimiza na elimu ya dini, kwa sababu kujihimiza kwetu kutasababisha watoto wetu wajihimize. Abu Darda, sahaba wa Mtume mwema, Allah amridhie, alikuwa anasema kun aliman au mutaalima, kuwa mjuzi shehe, au kama ikiwezekana basi kuwa mwanafunzi mwenye kuandika, au mustamian, au basi kuwa mwenye kusikia tu. Wala takun rabi fatahlik, usiwe mtu wa nne ambaye hayuko kwenye vikao vya elimu wala hasomi, utahiliki. Elimu hii ndio itakuwekea ngao nzuri, hata ukifa elimu ile itaendelea kukufaidisha kwenye kaburi lako ile uliiacha. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, idha mata ibnu adam inqataa anhu amaluhu illa min thalath, anapokufa mwanadamu amali zake zinakatika isipokuwa amali tatu. Akasema au ilmin yuntafau bihi, elimu ambayo umeacha wananufaika kwayo, au waladin salihin yad'u lahu, au ukamwacha mtoto na kuombea dua. Ulimwacha mtoto ukamfundisha elimu, ulimwacha mtoto ukamwacha kwenye mazingira ya kielimu. Ibn Jauzi anasema kitabu na elimu, kuacha kitabu au kuacha elimu ni bora kuliko kumwacha mtoto na kuombea dua. Kwa nini? Kwa sababu mtoto baada yako anaweza kaishi miaka 50, akifa hakuna mwenye kuombea dua tena. Lakini ukiacha elimu itaendelea miaka yote. Leo tuko na ulamaa, mathalan tumchukue Ibn Jauzi, amekufa alikuwa mwaka wa 500 takriban. Leo tuko miaka maelfu, bado tukisema tunamwombea dua kwa sababu ya elimu yake, lakini mtoto wake yuko ameshakufa. Kwa hiyo ukichanga sasa elimu ukaimpa mtoto wako, ukamwekea mazingira mazuri, mtoto wako akapata elimu, yaani unakuwa unaacha vitu viwili, uliacha elimu na ukaacha mtoto. Anakuombea dua, akifa ile elimu yake inaendelea kufanya kazi mpaka miaka madahra na madahra, maelfu na maelfu, bado thawabu zinakuendelea. Kwa hiyo tuwafundishe watoto zetu elimu ya dini sana, zingine zije baadaye, itatunufaisha sana hiyo. Na watoto wajihimize na kusoma dini sana, itawanufaisha na wenyewe katika ukubwa wao. Hakuna zawadi mzazi alimwachia mtoto kama zawadi ya kumwachia dini na elimu. Maneno marefu tuishie hapo, Allahu a'lam.